Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kufuatia tukio la jamaa wa kule nchini Equatorial Guinea za video zake kuvuja ambazo zilionyesha jamaa huyo aliyejulikana kwa jina la Balthazar Ebang Engonga zilizorekodiwa akifanya mapenzi na wanawake kadha wa kadha. Sasa story imezidi kuwa kubwa zaidi kuhusiana na tukio lile, ambapo habari nyingine zaidi zimezidi kuibuka, ambapo moja ya habari ambayo imeibuka ni kuhusiana na mke wake huyu Balthazar Ebang Engonga, ambaye mke wake naye video zake zimenaswa akiwa na mwanaume mwingine wakifanya mapenzi. Sasa habari yenyewe iko hivi: mke wa mkurugenzi mkuu aliyefutwa kazi wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha la Equatorial Guinea la ANF, Balthazar Ebang Engonga, naye amenaswa katika mahusiano ya nje ya ndoa. Picha za video ziliibuka za mke wa Engonga akiwa na urafiki na mwanaume mwingine. Haya yalifichuliwa na mkosoaji maarufu wa mitandao ya kijamii wa huko nchini Equatorial Guinea anayejulikana kwa jina la Martin Otse almaarufu kama Verdakman kupitia chapisho la mtandao wa Instagram siku ya Jumamosi. Akishiriki picha za mke wa Engonga kutoka kwenye video, jamaa huyu wa Equatorial Guinea anayejulikana kwa jina la Verdakman alisema kwamba wakati tu nilipofikiri kwamba yote yameisha kuhusu mwanaume huyu wa Equatorial Guinea, jambo zima linakuwa la kuvutia zaidi. Nimeona video ya mke wake na mwanaume mwingine. Ikiwa unatazama video hii ni wazimu. Ukiona jinsi mwanaume mwingine alivyokuwa akimpiga huyo mke wa Engonga, kwa kweli inashangaza, alisema huyo jamaa wa Equatorial Guinea na mkosoaji maarufu wa mitandao ya kijamii anayejulikana kwa jina la Verdakman. Itakumbukwa hivi majuzi Engonga alinaswa akiwa na kanda takriban 400 za video za ngono akiwa na wanawake kadhaa wakati wa uchunguzi wa kesi ya ulaghai. Video zilizovuja mtandaoni zimeendelea kuzua mijadala kupitia mitandao ya kijamii. Akijibu, mke wa Rais Constancia Mangue Obiang alielezea kukerwa na kashfa hiyo wakati wa mkutano na Waziri Mkuu wa Equatorial Guinea Manuel Osansue. Bi Obiang alitoa wito wa serikali kuingilia kati mara moja ili kudumisha utu wa wanawake wa Equatorial Guinea na kulinda faragha yao katika enzi ya kidigitali. Kufuatia ugunduzi huo, Engonga aliondolewa kazini na baadaye kukamatwa.